Hello, my name is Angel Nyigu, unaangalia PTV Tanzania. What's poppin'? PTV Tanzania. What's poppin'?
PTV Tanzania inabamba.
Hello, naitwa Leila, unaangalia PTV Tanzania. Usisahau kulike, kucomment pamoja na kusubscribe. Ready?
Ya. E bwana, niko na Bigi hapa, Bigi wa Konde Gang. E bwana Bigi, mambo vipi?
Fresh fresh kabisa.
Maisha ya Konde Gang yakoje bro?
Maisha ya Konde Gang kama mnavyoyaona, unajua tena kijana anapambana, ndio kijana mwenzetu ametoka kwenye familia za kimaskini, anapambana, ndio hivyo, na yeye ndio wakati wake huyu kijana,
Sasa hivi ni wakati wa Konde Boy.
ndio maana yake.
Mbona kama na wasiwasi hivi yani? Eh?
Hamna, kawaida tu, kawaida sana, ndio maana yake.
Wakati wa Konde Boy. Cha mambo yako bwana.
Ndio hivyo, ndio wakati wake kijana, unaona anapambana, mtoto wa kitooli huko ametoka bush amekuja mjini kupambana, ndio maana yake.
Mzee wa kiki.
Hamna, kawaida, si unajua mjini watu unaenda na media, lazima ucheze na media kidogo ili mambo yaende, ugali usonge.
Jamaa kiki nyingi.
Hamna, kawaida hiyo, kawaida hata Mondi sikiki kibao.
Lakini Harmonize kazidi kwenye kiki mwanangu.
Hamna, kawaida hiyo, mambo ya biashara hiyo, si unajua biashara. Biashara lazima uwe mbunifu.
Anakuambia siri silali kwa sababu ya penzi la Kajala.
Hamna, hayo ni mambo yake yeye mwenyewe binafsi, ila sisi tunachotaka muziki.
Sema jamani, inasemekana alienda kuwaona wazee kule kipindi kile, alienda kuchinja mbuzi kule nini, damu kibao.
Hayo katika maisha ni watu hata yeye mwenyewe si anaenda Kigoma, eh? Yeye mwenyewe anaenda Kigoma kwao huko, so, tunajua anachochinja yeye huko. Yule alipokelewa tu, alipokelewa kimila nini.
Jeshi.
Kama kawaida jeshi Balesa.
Majina kibao.
Hayo kawaida, hayo majina ya biashara hayo.
Jeshi, tembo, sijui kibonge, sijui nini, sijui teacher.
Teacher kama kawaida, si unajua tena muziki ndio unavyotakiwa, ubunifu.
Kwa hiyo Harmonize ana ubunifu.
Ana mbunifu huyo toka alivyotoka WCB ndio alikuwa mbunifu wao wale.
Harmonize mbunifu kweli?
Sana tu sana.
Mbona ameenda kukopi ama piano Sauzi? Kama ni mbunifu.
Mapiano ilikuwepo hata wakina Juma Nature wamepiga kwa itu hapa. Enzi zao kina Juma Nature tumecheza eh. Mgambo ukanyagana si yote ni nani, ni mambo ya wadari ya South. South enzi hizo watu walikuwa na copy South. Hata kina JD walianza wenyewe wamepiga huko kwa South. Wakina wengi tu wamepiga piga South. Wakina AY hao.
Wamekopi Sauzi.
Wengi wamekopi South. Sasa hivi ndio hata hiyo unaosema kwamba kakopi South. Mbona kina Mario wameimba, wengi tu wameimba nani hiyo. Ye mwenyewe Mondis kaimba, eh?
Ama piano.
Mapiano. Mbona wengi wanaimba mapiano? Yaani hiyo ni wako kwenye mfumo wa nini wa biashara.
Mzee wa Sanda Kalawe.
Ndio Sandakala. Hiyo ni sehemu ya biashara yani.
Mandakiwe.
Wanabadilisha ladha. Ndio hivyo.
Sasa lebo ya Konde Gang.
Kama kawaida yani.
Mzee Konde Gang inazima muda sio mrefu ile. Konde Gang inazima muda sio mrefu.
Bali haiwezi kuziba hiyo. Hiyo ndio si ndio unaambiwa kwamba sasa hivi ndio kawasha ndinga ndio linaanza kupepea sasa.
Konde Gang.
Ndio maana yake.
Acha mambo yako bwana.
Kweli.
Mzee unamtetea tetea hivi Konde Gang wana.
Huyo sio kwamba namtetea. Ina maana hapo yeye yani hapo sasa hivi ni wakati wake. Sawa, kupiga nini? Kupiga mpunga.
Kama kaisha Konde Gang sema kaisha tu.
Hamna, hawezi kuisha. Yule hawezi, ndio bado mtoto mdogo yule.
Anakohoa kohoa tu.
Si ndio anavuta steam, unajua steam. Steam lazima ulete ladha kidogo, ladha hiyo naye kama chachu yake ya nani hiyo. Sign inaitwa sign.
Ni sign ya kukohoa ile.
Hiyo ni sign ya Konde, ya nani, ya Konde Gang.
Kwa hiyo asipokohoa vipi?
Asipokohoa, ataboa sana, ataboa, atazingua sana, atatuzingua.
Kikohozi. Ya.
Lazima hata atazingua sana, lazima alete ladha kidogo.
Harmonize akitoa nyimbo lazima mtaje Diamond Platnumz, ama hata kama asipomtaja lazima, ila kuna kitu tu atakidonoa kule.
Hata yeye mwenyewe nani Diamond, na yeye bila kumtaja Harmonize hawezi. Ndio maana unaona anambipu. Mara anasema kwamba nani babu nani anamtaja kwamba nani Njoma Chumali kachinja mang'ombe anizidi kwa kiti eh. Hata hiyo wala Zidi sasa hivi kanizidi kwa ubonge.
Anizidi kwa ubonge.
Hiyo na yeye wala anatafuta attention, kwa maana wanatafutana.
Kwa hiyo wanatafutana.
Wanatafutana kwa attention. Kwa sasa hivi sasa maana yeye Mondi sasa hivi ni wakati wa Harmonize. Maana yeye ndo anayetafuta sasa. Anatafuta nini? Anamtafuta Harmonize kwamba hapo namna gani vipi yani.
Kwa hiyo Mondi Simba kama Simba sasa hivi ana
Sasa hivi kawa paka. Sasa hivi kawa paka, sio Simba yani, sasa hivi kawa paka, sio Simba tena.
Simba Bwana we.
Kama yule Simba wa Tandale.
Kwa hiyo Simba sasa hivi kawa Bwana.
Kawa paka.
Mzee baba.
Ndio hivyo, ndio hivyo, ndio hivyo. Simba sasa hivi kawa paka huyo.
Bwana Bigi kaongea.
Ndio hivyo, ndio maana yake yani. Acha watoto wafanye kazi. Kuna Mario sio wanakuja wa moto.
Kwa hiyo Harmonize sio mtu wa bifu.
Huyo hana bifu, hana bifu kabisa, hana bifu.
Hapendi bifu kabisa Harmonize.
Hapendi bifu, yani anataka ni kwamba nani Diamond yeye ana ubinafsi. Anataka mziki uwe WCB tu.
Mondi.
Mondi anataka mziki uwe WCB, ila Harmonize yeye hataki mziki uwe Konde Gang. Mziki anataka uwe wa Tanzania. Sawa. Mziki anataka uwe wa Tanzania, maana ni kwamba tushikane wa Tanzania, tupeperushe wapi? Bendera yetu iende mbele, tuwe wa kimataifa.
Umeniambia kwamba sasa hivi ni nafasi ya mwanamuziki Harmonize kwenye game ya muziki wa Bongo Flava. Je, unampa nafasi ya ngapi Harmonize?
Harmonize nafasi ya kwanza. Ya nafasi ya kwanza Harmonize.
Harmonize nafasi Acha mambo yako.
ya kwanza. Ndio hivyo, kaangalia YouTube. Ndio utajua kwamba sasa hivi ndio wakati wake. Nafasi ya kwanza anafuata Mario, anafuata huyo nani Luis, sijui Luis. Ndio anakuja nani Diamond.
Huyo Diamond namba 4.
Namba 4. Ndio hivyo namba 4. Hadi anaanza kwanza Harmonize.
Turudie. Namba 1, Namba 2, Namba 3,
Harmonize. Mario. Luis, sijui Luis, kuna mwanamuziki mmoja mpya mpya yupo naye ametoka wa moto sana.
Luis. Luis ndio nani?
Anaimba nyimbo za mbele, anaimba nyimbo za mbele, yani anachukua mambo ya Harmonize ndio anaingiza kwenye video.
Namba 4.
Ambaye ni Mondi.
Wale jamaa. Big unazingua.
Ndio hivyo, wewe kaangalia YouTube. Wewe si kaangalia YouTube.
Big unazingua ujue.
Ni kweli, ndio hivyo. Wewe kaangalia YouTube ndio utaona mzigo kwamba nani yupo juu pale.
Kwa hiyo Mondi namba 4.
Namba 4. Ndio wakati wa vijana sasa, wao vijana niliokutajia hao vijana ndio wapo. Nimefungua mtandao juzi, jana, leo naona vijana wapo juu wamekamatia usukani.
Mondi kazeeka.
Sasa hajazeeka bado.
Mzee wa ukuti ukuti.
Yeye analeta nani, yani anataka yani muziki huu anataka ni kufanya ni kama yani yeye ni wa kwake. Ndio maana unaona alipoenda Marekani amesema kwamba nani tuzo zilikufa sababu yake yeye.
Ile ni kauli ambayo kidogo imeleta gumzo.
Ndio maana yake kwamba muziki ulikufa kwa sababu yake. Muziki mbona wakina Fid Q wamekaa miaka mingapi kwenye game hawachukui tuzo? Wamekuja kuchukua mwisho mwisho kabisa, lakini hawajaongea kwamba tuzo zimekufa sababu yetu, sababu ya nini.
Kwaje hii?
Ndio maana nakwambia kwamba huyo ana mambo ya kishamba.
Mondi.
Ndio kama kwamba ni maana anataka muziki wa WCB tu. Muziki uwe wa WCB kila siku. Ndio maana yake.
Sasa bwana, mambo ni mazito haya.
Ndio hivyo.
Hataki kabisa kuona vijana wanasonga mbele.
Ndio hivyo, yaani anakunja, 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 atakiwa anyooshe maelezo.
Renji ya Kajala.
Kajala.
Ndinga.
Ndinga hiyo.
Bwana. Jamaa kahonga.
Hajaonga, hayo ni mapenzi, ni mapenzi.
Honga.
Hajaonga.
Honga kule.
Hiyo si zawadi kama gift kama kumnunulia. Hiyo ni mtu unatoa nani kitu kutokana na mfuko wako. Sawa. Ina maana yeye katoa gari kutokana na nini?
Aongee na simu. Kama ni ya muhimu ongea naye, ongea naye. Ehe, jamaa kahonga ndinga.
Yule hajaonga ndinga. Yule ametoa ni kutokana na mfuko wake kwamba anamnunulia zawadi mpenzi wake. Kama mtu unavyoona mtu anamnunulia nyumba, kama Ludmila alivyomnunulia Vanessa nyumba Marekani, Unaona hizo ni gift tu hizo. Sasa ina maana nyumba na gari hivi kitu chenye gharama. Gari hii unaweza kununua milioni 100. Sawa. Ni kama simu. Simu unanunua labda 500,000. Lakini ukishatoka nje ya duka, hata ukipata shida huwezi kuuza 500,000 hiyo. Mpaka yani mtu labda awe anajua thamani ya nini ya hicho kitu. Gari unaweza kununua milioni 100 ukalitoa bandarini au ukalitoa DT Dobie pale jipya kabisa, sawa. Milioni 100. Lakini ukilishalitembelea tu siku mbili tatu, au ukipata shida yoyote ile, hiyo huwezi kuchukua milioni 100. Mtu anaweza kukwambia bwana, anakupata 50 bwana.
Wakati wewe una hata kilomita ndio ile nasema kilomita nani kilomita 1000 au 500. Lakini mtu atakwambia bwana bwana nakupa milioni 50 au 20.
Lakini vipi used? Range used.
Ah, ile ni mpya ile ya karatasi ile kachana karatasi.
Mpya. Bwana. Hajagomboa kwa mtu ile.
Labda ile hajakopoa kwa mtu ile amechana kabisa, amechana.
Ni mpya, ndinga mpya kabisa.
Ile ni ndinga mpya.
Watu wanasema ndinga used.
Amna ile ni ndinga mpya.
Yaani haijatumika ile.
Ah, ile haijatumika, ile haijatumika ndani ya makaratasi yake.
Ila jamaa anatumia nguvu kubwa kumshawishi Kajala.
Ah, hayo ni mambo ya kwake mwenyewe personal sasa kwamba bana hapa bana anatetea ndio maana yeye anatetea penzi lake. Sisi hatujui kile walichoelewana wao wenyewe.
Jamaa anamshawishi kwa ndinga.
Ndio hivyo, ndio hivyo, ndio hivyo.
Cheni si nini.
Ndio hivyo. Si ndio kwamba hizo ni zawadi, zinatakiwa zawadi. Unatakiwa mpenzi wako umshawishi, hata mama nyumbani atakuwa mshawishi kwa vitu kwamba bana, sio kwamba kila siku kwamba nyinyi mna mapenzi yenu unaweza kumshawishi kwa watoto, kwamba ukamnunulia hata mtoto zawadi tu. Ukamkuta mama sangine labda ana mtoto. Kama unavyomuona nani Kajala vile ana Paula. So alikuwa anawabeba wote anaingia nao supermarket. Kwa nini asimwache Paula nyumbani kwamba bwana huyo mwache bwana huyo? Lakini alikuwa anambeba Paula wanaingia supermarket Jumanne sita nini? Wanafanya shopping nini, mjamaa anakata mpunga, ina maana alikuwa anagaramika.
Mambo hayo.
Ndio hivyo.
Mapenzi.
Ndio hayo mapenzi yenyewe ndio yanavyotakiwa.
Mapenzi ya kuhonga honga haya mzee Jau. Mzee baba kununua range babu.
Ni kawaida, mbona watu wananunua ndege, wananunua nyumba?
Mtu anahonga nyumba.
Mtu anaonga nyumba, mtu anaonga ndinga, ndio kama hivyo.
Honga ndinga.
Hiyo mbona ya bei rahisi, kuna watu wanaonga magari ya milioni 300, 500.
Na umevimba hivi kuendesha ndinga kama hii vipi ugumu wake?
Kwa nini? Hii ndinga ya kawaida tu. Hii ni ndinga ya kawaida.
Kwa hiyo kuendesha
Ni ndinga ya kawaida. Kuendesha, ni kitu cha kawaida tu. Ni kitu ya kawaida.
haina ugumu hata kidogo.
Haina ugumu wote.
Mzee ndinga kubwa hii.
Labda ya kawaida tu.
Mulika usukani kidogo maana
Ya kawaida, ya kawaida tu ni VW Touareg. Ya kawaida tu.
hivi kama shilingi ngapi?
Hii 120.
Milioni 120. Marefu.
Kawaida tu.
Sawa sawa. Bwana tumezungumza mambo mengi sana na Big wa Konde Gang, amezungumza mambo mengi kuhusu Harmonize, lakini pia amezungumza kuhusu mwanamama Kajala ambaye sasa hivi huenda karudi kwa mara ya pili ubavuni mwa Harmonize. Ndinga kali.
Hamna tatizo.
Milioni 120.
Kawaida tu, kawaida, kawaida sana.
Konde Gang, acheni kuhonga honga mwanangu.
Hamna, kawaida.
Mtafilisika Konde Gang.
Hatuwezi kufilisika.
Shauri yenu.
Hiyo ni kawaida.
Mnahonga ndinga.
Hiyo ni kawaida tu kuonga. Kuonga ni kawaida.
Bwana. Mbona pale sasa wakina Ibra hawana ndinga? Hapo jamaa anahonga.
Wakina?
Wakina Ibra hawana ndinga, jamaa anahonga.
Ibra na ndinga, na ndinga yake.
Ibra na ndinga.
Ibra na ndinga, Angela na gari. Wote labda kasoro bado hao wengine wawili hao.
Wala kina Killy na Chidi.
Akili na Chidi.
Labda tutegemee lini sasa kumuona Killy na Chidi anapata usafiri?
Usafiri upo. Upo tu wa kutembea tembea wao, yani wao wapandi daladala. Ila usafiri upo.
Kwa hiyo Ibra na ndinga.
Ibra na ndinga, Angela na ndinga, na hao usafiri upo wa kutembea wao kwa wao. Ila binafsi ndio haupo. Hiyo binafsi watapata tu muda si mrefu.
Kajala naye na ndinga.
Ndio hivyo, ndio hivyo, ndio hivyo.
Sasa bwana, jina kamili?
Je, kama mimi naitwa Paku Madundo Butorwa.
Shabiki wa Konde.
Gang.
Haumtaki kabisa Simba.
Sio kwamba hatumtaki. Ba huo wakati sasa, yani tunachoongelea ni wakati.
Sawa sawa.
Yaani hata mitume walikuwa na wakati zao, eh? Hata mitume walikuwa na nyakati zao, Adamu, sijui nani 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 nani. Wako malaki, mitume karibia laki na kitu. Sawa, lakini mpaka imefika kwa Muhammad sasa ndio maana ilikuwa ni wakati wake sasa mpaka sasa hivi huu.
Bwana, shukrani sana.
Asante.
Haya bwana, jamaa akafunguka vitu vingi sana bwana, akiwa kwenye ndinga kama mnavyoona ndinga imetulia hivi.
Hello, my name is Angel Nyigu, unaangalia PTV Tanzania. What's poppin'? PTV Tanzania. What's poppin'?
PTV Tanzania inabamba.
Hello, naitwa Leila, unaangalia PTV Tanzania. Usisahau kulike, kucomment pamoja na kusubscribe. Ready?